Mitambo tutakuwa tunarudi kwake Hamza akitueleza zaidi kuhusiana na kipute cha ugavana wa Garissa. Kutoka kaunti ya Mombasa, Francis Ontomwa pia yuko tayari kutupasha yanayojiri katika kaunti ile. Ontomwa, kunani Mombasa?
Lofty, tumekuandalia mengi kutoka hapa jiji la Mombasa, na niliposimama hapa ni katika barabara kuu ya Moi katikati ya mji wa Mombasa, na kuna mengi ambayo tumekuandalia, masuala mawili makuu, moja ikiwa ni tathmini ama kuchukua maoni ya wakazi wa Mombasa kuhusiana na ile tarehe ya tarehe 17 Oktoba ambayo imetolewa na IEBC kama siku ambayo Wakenya watarejea katika kuchagua nani atakayekuwa rais wa taifa la Kenya. Ni maoni ambayo tutakuwa tukichukua mbalimbali. Kitambo tumemwona Raila Odinga ambaye ni kinara wa NASA akiibua hisia mbalimbali kuhusiana na tarehe hiyo, na bila shaka hapa ikiwa ni ngome ya naibu ama ya Raila Odinga, inatarajiwa kuwa maoni ya wakazi wa hapa hayatakuwa mbali sana na yale ambayo kitambo yametolewa na Raila Odinga, lakini vile vile tutakuwa tunawapatia fursa vile vile wafuasi wa Uhuru Kenyatta ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee, vile vile watupe hisia zao kuhusiana na tarehe 17 Oktoba ambayo imetolewa. Na mbali na hapo Lofty, vile vile tutakuwa tukimsikiza mbunge wa Nyali Mohammed Ali. Mohammed Ali ambaye kwa wafuasi wake wanamtambua kama Simba wa Nyali, atakuwa akizungumza kuelezea mawili matatu ambayo anayo, akidai tu ametugusia kuwa atakuwa akitoa taarifa za kuwa kuna wafuasi wake ambao wanahujumiwa kwa njia moja au nyingine hapa Mombasa. Kwa hivyo tutakuwa tunampatia fursa hiyo mwendo.